Mimi kero yangu kubwa nilionayo kwenye mtaa kwetu ni kuhusu huduma za TANESCO. Mimi niliomba umeme mwezi wa 3, lakini nimefuatilia TANESCO nikaambiwa nguzo hakuna. Walikuja wakafanya surveyor, nikauza ng'ombe wangu, nikaenda nikalipa 365,000. Sasa cha ajabu, kila nikifuatilia naambiwa kuna system imekuja ya kwamba kuna kuingizwa kwenye internet. Sasa mimi nikajiuliza, sisi tuliolipa mwezi wa 3 na wameanza mwezi wa 6, niko kwenye giza. Hiyo ndio kero yangu.
Tumekuwa tunatoa taarifa TANESCO kwamba nguzo zao karibu zinaanguka kuangukia nyumba zetu. Hawaji. Mara nyingi hatupati sisi umeme. Ukiwapigia simu wanakuja saa 8 au saa 9 usiku. Sasa saa 9 usiku sijui kama unaweza kumuonyesha kile kitu ambacho ndicho kinachokukera.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba tu nikudokeze juu ya TASAF. Mimi ni mlengwa wa TASAF. Kuna kipindi yani mwaka huu tumeanza kupewa kipindi cha miezi miwili. Kwenye risiti imeandikwa miezi miwili, lakini unasaini mwezi mmoja tangia TASAF ianze. Mwaka huu tukaanza kusaini kipindi cha miezi miwili. Unasaini kipindi cha miezi miwili, unapokea mwezi mmoja, mwezi mmoja usaini. Au unaweza ukapewa miezi miwili, ule mwezi mwingine yani unasaini lakini upewi risiti yake. Nilikuwa naomba utusaidie kwa hilo mheshimiwa.
Tumesikiliza pia changamoto na kero mbalimbali ambazo tumeelezwa hapa. Kuna nyingine zinawahusu TANESCO. Tunaye mwakilishi wa meneja wa TANESCO wa mkoa ambaye yuko hapa, Bwana Robinson. Tutamuomba aje atoe majibu kwa sababu kuna wananchi wamelalamika. Kuna mmoja anasema aliuza ng'ombe akalipa kiasi cha 365,000 lakini mpaka leo hajapata umeme. Sijaelewa changamoto ni nini, pengine tutapata majibu kutoka TANESCO. Mama naye pia alikuwa analalamika muda mrefu, amepeleka maombi lakini anapigwa danadana. Changamoto pia imekuwa ni kubwa. Sasa tumesikiza upande mmoja, ngoja tusikie na upande wa pili majibu yake, na baada ya hapo sasa tukubaliane lini wananchi watapata umeme, maana mwisho wa siku kazi yetu kuwapelekea huduma. Labda tuanze pale na mtu wa TANESCO.
Nashukuru kuna kero baadhi ambazo tumeweza kuzisikia hapa. Kuna mmoja anayesema ameuza ng'ombe kwa ajili ya kulipia huduma ya umeme. Kikubwa nitaomba nipate mawasiliano yake niweze kulifuatilia jambo lake, na mimi nitabadilishana naye namba kwa ajili ya kulifuatilia hilo. Kuna dada anaitwa Grace ametoa kero ya nguzo mbovu na huduma ya emergency, kwamba akipiga simu anakuja saa 9 watu wameshapumzika. Naomba ila swala la nguzo mbovu nalichukua moja kwa moja, tutapita kwa ajili ya kuangalia zile kero za nguzo ambazo zimekuwa mbovu zaidi, na bajeti tunayo, fedha imepitishwa na tarehe 1 mwezi wa 7 tumeshaanza kuitumia. Kwa hiyo tunaweza kufanya marekebisho hayo kwa hizo nguzo ambazo zimeoza. Na hili swala la emergency nalichukua kuliwakilisha sehemu husika ili kuboresha hii huduma ya emergency, kwamba mteja akiripoti kama TB ni muda ule ule aweze kupata huduma.
TASAF, mtu wa TASAF, nadhani mmesikia hoja za TASAF. Naomba majibu yake. Mama anasema mueleweki, mara mnakwenda mbele mnarudi nyuma. Sio kama mnataka kuupiga huo mpunga, maana jiji nyinyi hamsomeki.
Jamani, hizo la TASAF mmelisikia vizuri, ni kweli mama anavyozungumza. Kuna shida ilikuwa imetokea kidogo katika ile window, dirisha la TASAF. Dirisha la TASAF nalipa miezi miwili miwili. Kwa hiyo ilitokea kipindi TASAF wakashindwa kulipa fedha kwa muda mrefu wa miezi 6. Kwa hiyo wakaanza kutoa window mbili mbili. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa Januari mpaka wa 4 walilipa fedha mara mbili. Kwa hiyo wakapokea fedha kwa risiti mbili. Wakapokea fedha za mwezi wa pili na mwezi wa 4. Kwa hiyo pesa zilikuwa nyingi sana, zikazidi kile kiwango ambacho wanapokea kila wakati. Maana wamepata risiti mbili. Lakini kwenye mwezi wa 5 na 6 wakawa wamerekebisha, wakapokea mara moja. Kwa hiyo wakasaini mara moja.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tatizo lilotokea, lakini ni kweli kwamba zilikuwa zimechelewa nyuma zikaja nyingi mara kwa mkupuo. Fedha za dirisha la kwanza na la pili zikaja mara moja.
Sasa mimi nimalize na mambo mawili. La kwanza, rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Miradi mingi sana tumepata jiji la Arusha. Tumekuwa na changamoto ya stendi ya kisasa kwa miaka mingi. Kipindi cha Rais Samia stendi inaenda kujengwa. Ametupatia mradi unaitwa mradi wa Tactic. Unakwenda kujenga stendi ya kisasa eneo la Bondeni City. Unakwenda kujenga barabara za lami, barabara ya Engo Sheraton kilomita 4.8. Unakwenda kujenga barabara ya lami kata ya Olasiti kule, barabara ya kutoka pale Safina, si kuna wapendwa pia hapa, kutoka Safina pale Kibo kupita kanisa letu la Katoliki lile kama au kanisa la Mabomu hadi kule kwa Mlombo kama kilomita 4. Unakwenda pia kujenga barabara nyingine ya Kibo kutoka pale Safina inaunganisha hadi barabara ile airport kilomita 3.56. Kwa hiyo mmeona namna ambavyo rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Ametuletea fedha za Uviko bilioni 2.1. Tumejenga madarasa karibuni kila mahali.